Maisha yake. Mungu naomba ukampe kipaji kikubwa zaidi na zaidi, maana wewe ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu usiyeshindwa jambo lolote. Mungu naomba ukamzidishie nyimbo ambazo hajawahi kuzikusudia katika maisha yake, ukamwongezee nyimbo, maana wewe ni Mungu mwenye uweza, ili wananchi wakaweze kumkubali kwamba huyu ni mwimbaji, maana wewe ni Mungu mwenye uweza, wakaweza kusema huyu ni mwenye kipaji, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu usiyeshindwa jambo lolote, katika jina la Yesu Kristo another Jehova nikuomba kushukuru, amen. Macho tuombe. Baba, katika
Ulishasikia stori za Rayvanny kutoka WCB?
Za Rayvanny ya hizo nimezisikia.
We kama brother unalionaje hilo, unashauri vipi?
Ah, hiyo nilijua nani ni rumors, lakini kama akitoka mimi nitampongeza.
Kwa nini?
Yeah, nitampongeza kwa sababu kutoka kwenye sehemu ambayo.
Karantini yangu mina machizi ni kupati na usingia tangawizi tunasogeza nyunzi ama adiba wala diba ama adiba ama adiba.
Quarantine, quarantine.
Yangu pale kwenye stage. Yaani wewe leta wasanii wote unajua wewe. Msanii ninayemwogopa Beyonce, labda Michael Jackson akifufuka. Au nikutana kwenye stage na kalisha.
Wengine wote unawaosha.
Nyimbo I have more than 50 hits ambazo zipo.
Okay, quarantine.
A stepmother is someone who back on the
Kazi yangu pale kwenye stage. Yaani wewe leta wasanii wote unajua wewe.
Mina.
Hello.
Ile nguo nikawa nawaza, yani hii tight ambayo nimevaa, kwa sababu tight niliyovaa inaenda. Kwa hiyo nikawa nawaza mtu akiona atajua kweli kama ni tight au anaweza akahisi niko uchi. Kwa hiyo ongea maneno, nikawa nikiyasoma, yani moyo wangu unaumia, naona ni kwa nini, kwa nini.
Wewe unafanya nini hapa?